Hapa Mareba Outfitters eh? Iko hapa, hebu ulisema iko wapi?
Dandora Phase 1 Market.
Iko hapa na Benson eh? Sasa hii unajua mimi ni mtumishi wa Mungu. Naona venye hii nguo mmenipea iko sawa kabisa kueneza neno la Bwana. Sasa nimeona ingine hapa imenibamba kabisa. Hii inaweza haleluya. Haleluya. Hii inaitwa aje?
Hii ni unaweza vaa hii kwa kwenda church ama ukienda mahali Wewe mtumishi wa Mungu.
Na mimi ni mtumishi wa Mungu. Sasa mimi nataka kuvaa hii nisimame nayo kwa madhabahu. Sasa hii inaitwa aje?
Hii ni ya Kikuyu culture.
Kikuyu culture.
Yes, but hata pia kuhubiri injili inaweza hubiri.
Na Kikuyu culture pia ni watu wa Injili. Unajua hata kama leo nimekuja na Biblia, nilikuwa nipitia hapa Mareba Outfitters nichukue nguo niende nieneze Injili. Naona hii ni ya mwanaume. Unajua mimi ni mwanaume sana. Sasa wanaweza pata hii hapa tu, inapatikana tu hapa.
Hii inapatikana hapa, tunaunda hapa tu. Hapa hapa tunaunda tu hapa.
Na pia kuna hii ya wanawake. Kama bibi yangu mimi nivaa hii inaweza onekana vizuri sana. Sisi ni watumishi ambao wamebarikiwa na neno la Bwana, si ndio?
Amen.
Sasa nataka nichukue hii niende nayo, na pia najua kuna zingine zinafanana na hii hapa ndani, najua naelewa. Sasa hii nitapatia bibi yangu ambaye nayo sasa akisimama kando yangu nikifanya haleluya, haleluya.
Nimeona nimevaa nguo hapa.
Sasa chukua yangu. Hii ni ya pesa ngapi?
Hii ni sasa ni shati inatoka 2,000, lakini naweza fanyia wewe 1500.
2,000, 1500. Bei ya asubuhi hiyo.
Hiyo ni shirt. Naweza fanya na trouser broken, trouser plain. Ukienda church kuhubiri neno, uko sawa.
Haleluya. Jesus. Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Inaitwa aje hii?
Hii ni shati ya nini?
Haleluya.
Ya inaitwa ni African wear.
African wear.
Yes.
Tumewea African eh? Sasa tuko na ingine hapa.
Kitenge hiyo.
Songa tu karibu. Ehe.
Naona hii inatoa mrembo.
Shape yake shape yake ni nzuri.
Shape yake vizuri sana. Ehe. Hii sasa ni ya mtoto wa pasta.
Sasa hii
Unajua mtoto wa pasta lazima wang'are.
lazima
Lazima wakae decent. Ndio
sio kuvaa nguo iko na
unavaa tu nguo bila eti mtu anavaa tu.
Kando hapa.
Hapana, unavaa nguo inaonyesha heshima. Hata sisi sahii akitembea akigeuka hivi, mtu anasema yenyewe huyu ni mtoto wa mtumishi wa Mungu.
Ni kweli.
Unaona sasa Wilson, unaona hii nguo ni kama naenda nayo. Petronena mtoto wangu na atakuwa sawa akivaa hii.
Atatosea hiyo.
Atatosea hii kabisa. Haleluya. Sasa yeye
Atakuwa anabeba ile kitu ya sadaka sasa akikuja nayo mbele ya madhabahu na bibi yangu ambaye ni mama yake akivaa Kikuyu, inaitwa Kikuyu culture.
Culture,
Sasa ako kando yangu na mimi niko katikati. Sasa tunapeleka sadaka, tunapeleka sadaka na tunachukua. Amen. Sasa umesema hapa ni wapi?
Hapa ni Mareba Outfitters.
Hapa ni Mareba Outfitters.
Dandora Phase 1 Market.
Dandora Phase 1 Market.
Stall number 2. Hapo ukikuja tu unauliza kwa Willy Na Benson.
So number 2. Kwa Willy. Willy na Benson. Hapa ni wapi na mnapatikana aje?
Okay, hapa sisi kwetu hapa inaitwa Mareba Outfitters.
Jesus.
Tuko Dandora Phase 1.
Mareba Outfitters, Dandora Phase Phase 1.
1. Market A.
Market A, Market A.
Yes.
Okay.
Tunatengeneza warembo smart, tunaweza kuuza wanaume zote, tukitaka kwenda harusi.
Haleluya.
Kuja hapa.
Harusi.
Tunakutengenezea nguo fitting mzuri kabisa.
Ehe.
Yes.
Kwa shida ama tabu ama mazuri, utampenda nitampenda. Hiyo ni harusi.
Yes.
Haleluya ni kwa kanisa.
Yes.
Sasa mimi nimechukua hii, umesema mnapatikana namba gani? Mnaweza sema namba yako na Benson kuja useme namba yako pia.
Namba yangu inaweza patikana kwa namba yangu ni 0720 691 29.
0720 691 29. Namba yako ni 0723 970 452.
970 452.
Sasa piga hiyo namba ya Benson, ya Wilson ama ya Benson.
Yes.
Utawapata tu hapa Mareba Outfitters eh?
Stall number 2.
Ah, store number 2. Asante sana Dandora. Karibu sana.